Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami nipotako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mijadala mingi sana kwa mitandao hiyo. Hii ni baada ya mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu bana Bi Mariam kufunguka mazito juu ya hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao hiyo, hiki ikiripotiwa kuelezwa kwamba Wema Abraham Sepetu bana amerudiana na bwana mkubwa Whozu ambaye siku kadhaa zilizopita bana iliripotiwa kwamba wawili hawa wameachana, sababu ni bwana mkubwa Whozu kumshushia kipigo mwanadada the Tanzania Sweetheart. Hapa namzungumzia Wema Abraham Sepetu. Sababu kubwa ambayo iliripotiwa kuelezwa kwamba ni mwanadada Tunda Kapasino alipokuwa na force kurejesha mapenzi yake yeye na mzazi mwenzie bwana Whozu. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, kulizungukwa na mambo mengi na watu wakizungumza mambo mengi. Hii ni kutokana na mwanadada Wema Abraham Sepetu bana kutoa matamshi kusema kwamba hata iweje hataweza kurudiana na bwana mkubwa Whozu. Lakini vile vile ukiachana hilo, tuliona na hata pia Whozu kupitia kwenye moja interview ambayo alifanya alisema kwamba ni kweli amefanya makosa kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu. Kitu ambacho amezungumza ni juu ya mwanadada Tunda kusema kwamba alikuwa anatumia ndumba bwana kumloga ili amrejee Tunda aachane na Wema Abraham Sepetu, kwa maana kwamba alimwacha Wema huku akiwa bado anampenda. Kwa hiyo ukiachana hayo, tukaona na pia dada wa taifa bana Mange Kimambi, tunafahamu ya kwamba ukaribu wake alikuwa nao yeye na mwanadada Wema Abraham Sepetu bana, alizungumza kwa namna ambavyo yeye anafahamu juu ya haya mahusiano kusema kwamba Wema kwa mwanadada hapa namzungumzia amini kwa bwana mkubwa hapa namzungumzia Whozu alibugi bwana, kwa maana kwamba ilitakiwa awe na mwanaume ambaye ataendana naye, kwa maana kwamba ilibidi atafute mtu wa umri wake kutokana na umri ambao alikuwa nao Whozu na Wema ni vitu vili tofauti, kwa maana kwamba Wema Sepetu ni mkubwa na Whozu ni mdogo. Na katika wanaume wa Bongo bwana inaelezwa kwamba wamekuwa ni watu ambao wanadharau sana ndipo kama wanaishi na wamama wazima, kwa maana kwamba bado wanakuwa na matamanio na wanawake ambao wana umri wao sawa. Kwa hiyo hiki ambacho kilikuwa kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, tukaona kwamba Wema Abraham Sepetu kama vile alimsikiliza hivi bwana mwanadada hapa namzungumzia dada wa taifa Mange Kimambi na kusema kwamba haitatokea yeye kurudiana na Whozu, na hii ni kutokana na makosa tu ambayo aliyafanya. Lakini hata pia naye Whozu alizungumza kusema kwamba hataweza kurudiana na mwanadada Tunda Kapasino na kudai ya kwamba lazima atarudiana na Wema kwa hali yoyote na namna yoyote, na kusema kwamba aliteleza tu kumshushia kipigo mwanadada huyo. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi mitandao hiyo ya kijamii. Sasa tunaona siku ya leo bana mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu kwenye moja interview ambayo ameifanya amezungumza mazito juu ya kile ambacho kinaendelea na kumsii Wema Abraham Sepetu endapo kama kuna lolote ambalo litakalomtokea basi asimshirikishe mama yake, kwa sababu ameimba sana juu ya mahusiano yake yeye na Whozu, kudai ya kwamba Whozu sio mwanaume sahihi wa Wema kutokana na tabia ambayo alikuwa nayo Whozu, inaonekana kama vile muuni muuni. Kwa hiyo mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu bana kiukweli anamchukia sana bwana mkubwa Whozu, na hii ni kutokana na muonekano na tabia ambayo alikuwa nayo kwa Wema Abraham Sepetu, na ndio maana haya ameonyesha kwamba amuhitaji kabisa kwa sababu hana nidhamu wala adabu. Kwa hiyo endapo kama ataendelea kuwa naye basi yeye tu ndo amechagua, na sisi kama wazazi tumekuwa tu ni watu ambao tukiwashauri watoto siku hizi wamekuwa ni watu ambao sio waelewa kutokana na maisha ambayo yanaendelea hivi sasa. Zamani sisi tulikuwa ni watu ambao tunawasikiliza sana wazazi wetu kwa kile ambacho wanatuambia, kwa sababu wao wazazi tunaamini ya kwamba wanaona mbali sana na jicho la tatu ambalo linawafanya waone mbali kiasi kwamba hata sisi watoto inakuwa ni ngumu sana kuona kule ambapo wazazi wetu wanaona. Kwa hiyo yeye kama anaona mimi kama mzazi wake ninachokifanya kwamba kama vile naingilia mahusiano yake, afahamu ya kwamba mimi ni mzazi wake na naona mbali sana, mimi ndo nilianza kuona jua. Kwa hiyo hata haya mahusiano ambayo yamerejeshwa baina ya wawili hawa sidhani kama itaendelea kudumu, kwa sababu Whozu sio mwanaume sahihi kwa Wema. Endapo kama Wema atanisikiliza juu hiki, basi atakuja kunishukuru hapo baadaye. Lakini mimi kama mama yake nimemshauri tu, nilimuona tu kipindi kile ambacho cha happy birthday yake nilipokuwa nimemshauri alikasirika na kunizungumzia maneno mengi sana, na mimi niliona kwamba basi nisije nikaja kuharibu mahusiano yao, basi niwaache tu venye ambavyo yeye anaona sahihi, basi aendelee kuwa na huyo Whozu wake. Lakini ukweli ni kwamba mimi Whozu sio mwanaume ambaye natamani au kupenda kuonekana yupo na Wema Abraham Sepetu. Sipendi hata siku moja kuona Whozu yupo na Wema, kwa sababu ni mwanaume ambaye ana mambo ya kihuni. Haya ni maneno ambayo amezungumza mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu Bi Mariam juu hiki ambacho kinaendelea kutokana na haya yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya kuonekana Wema Abraham Sepetu bana amemsamehe bwana mkubwa Whozu na kurudisha penzi lake upya, kwa maana kwamba waanze ukurasa mpya juu hiki ambacho kinaendelea. Baadhi ya mashabiki nao pia wamemuunga mkono mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu bana Bi Mariam juu hiki ambacho kinaendelea, kusema kwamba ni kweli bwana Whozu sio mwanaume sahihi wa Wema, kwa sababu tunaamini Tamaduni zetu za Afrika especially hapa Tanzania, mwanaume ndiye anamtolea mahali mwanamke na mwanaume ndio mwenye access ya kutengeneza nyumba ili mwanamke aje kukaa kwa mwanaume na wala sio mwanaume kukaa kwa mwanamke. Kwa hiyo kwa hiki ambacho anaendelea kufanya Whozu kurudi kukaa kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu bana, bado sio sahihi bana, kwa sababu anaendelea kuwekwa kibenteni. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaendelea, wanamuunga mkono mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu kwa hiki ambacho kimetokea, kusema kwamba penzi lao halitaweza kudumu hata siku moja. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya hiki ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kubwa zaidi naomba nikusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media kwamba mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu bana Bi Mariam amefunguka mazito juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu kurudiana na bwana mkubwa Whozu, na kusema kwamba kwa yote ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii yako yasikiliza wala kuyaona, basi atakalomtokea bana atajijua mwenyewe. Sisi ni wazazi, tumeumbwa tu kuwashauri watoto zetu na wala sio kuwapangia, lakini watoto wa kizamani bana walikuwa wanasikiliza sana kuliko watoto wa kisasa, wamekuwa na dharau sana sana, na hii ni kutokana na utandawazi kuenea sana kwenye mitandao hii ambayo inawapotosha mno. Ni maneno ambayo aliyazungumza mama mzazi wa Wema baada ya Wema kuonesha kwamba amerudisha penzi kwa bwana mkubwa Whozu. Nadhani kwamba kauli ambayo ameitoa mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu, Wema anaweza kudumu kweli na Whozu, kwa sababu tunaamini ya kwamba kauli za wazazi huwa zinadumu bana. Drop ya comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy. Mwambie tumefikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo wa nyingine kazi ambazo zilikuwa na trend hapa Bio Media. Kama tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andika subscribe, pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more updates.